Naamini wewe ukitoa UDC, naamini wewe ni baba na una familia pia.
Ndio.
Tumeona msanii Kajala juzi jana ilikuwa birthday ya mtoto wake, lakini pia msanii kutoka WCB hapa namzungumzia Rayvanny alidondoka kwenye ile birthday party. Lakini kuna mazingira ambayo yalikuwa yakionyeshwa pale. Ukiwa kama mzazi unaitafsiri vipi hii ambayo imetokea?
Mimi kwanza kama mzazi, mimi ni baba wa mtoto wa kike na mtoto wa kike anaitwa Marichui, mtoto wangu. Kikubwa katika maisha, mpaka katika maisha tuwatengeneze watoto kuwa na hofu ya Mungu. Ukimtengeneza mtoto kuwa na hofu ya Mungu, atakupelekea kukuheshimisha wewe na watu wanaokuzunguka. Mimi kama mzazi afu nina mtoto wa kike, jana nilifedheheshwa sana. Roho iliniuma sana kumuona mtoto wa kike mbele ya macho ya mama yake anakumbatiwa kumbatiwa, anapapaswa papaswa na mwanaume ambao mtoto bado ana age ya miaka 19. Nilipiga goti Mungu nikamwambia, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu naomba tunusuru vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu tunusuru watoto wetu. Mwenyezi Mungu tunusuru kesho yetu, hatuijui itakuwaje. Mwenyezi Mungu tunusuru vizazi vyetu, tunapokwenda tunaelekea wapi? Kajala kwa jana amenidisappoint sana kama mzazi. Mtoto hana hofu ya Mungu kabisa kabisa. Yaani mtoto anaonekana hofu ya Mungu. Mimi nimeoa. Mimi hapa mnaniona nimeoa. Lakini nikienda Kigoma kwa wazazi, mke wangu atakaa kule, mimi huko. Yaani nikifika mbele ya wazazi wangu, mimi nimeoa na wanajua huyu ni mke wake, lakini siwezi kumkumbatia mke wangu mbele ya wazazi eti baba na mama amekaa hapo au mama amekaa hapo. Hawezi. Nitakaa hapa, yeye atakaa kwa wanawake kule. Hizo ndio mila na desturi tulizolelewa sisi. Mila na desturi tulizolelewa sisi. Na ili kumfanya mtoto awe katika maadili, lazima ajue mzazi. Hivi leo Kajala kasimama pembeni, Paula anaimbiwa, anakumbatiwa, anajishika. Kiukweli tusemeni astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mimi na nyinyi tupambane, tumuombee Kajala aweze kumtengenezea mtoto wake kuwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ndio itakuwa mwokozi wa kizazi chake. Hofu ya Mungu ndio itampelekea Kajala kuweza kuamka mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Alichokifanya ni kumtengenezea mtoto future mbaya. Tumkumbushe Kajala, Fahima ni mtoto wa kike. Alichokipitia na anachokipitia sasa hivi hakioni. Anamweka mtoto wake sehemu ambayo mwanawe au mwanamke mwenzie amepitia kitu kama hicho. Naweza kusema Fahima ni mtoto wake, anaona anavyoteseka, anaona anavyopauka, anaona magumu anayopitia. Ye kama mama mzazi amejifunza nini? Amejifunza nini? Leo anamwachia mtoto wake anacheza na wanaume akiwa na umri wa miaka 19. Anacheza na mwanaume, yeye amekaa pembeni anarekodi. Astaghfirullahul azim. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi wazazi na watoto wa kike. Mwenyezi Mungu atunusuru katika matumbo yetu ya watoto tunawaleta waje kuwa na hofu ya Mungu. Kajala tumuombee, pengine si yeye.
Amin.
Tumuombee, tunavyomsakama na kumnyoshea vidole hatumjengi. Tumuombee. Mimi nimepanga leo jioni inshallah baada ya kipindi nataka nimtafute Kajala nikae naye kama mzazi. Nikae naye niongee naye. Najua anaweza kabla ana mawazo tofauti, lakini nataka nikakae naye kuongea naye. Hichi anachokifanya hamkomoi mtu, anaharibu future ya mtoto.
Okay.
Mimi ni mzazi naumia, mimi ni mzazi naumia. Naumia, mimi ni mzazi nina mtoto wa kike.
Usilie Mwijaku.
Nawaambia hivyo kwa sababu nina uchungu. Mimi Marichui ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike anashinda, anaangalia makatuni, muda mwingine anaona vitu ambazo sivyo.
Pole pole mzazi.
Mimi ni mzazi, mimi ni mzazi, mimi ni mzazi.
Usilie Mwijaku.
Basi usilie bana.
Na nina mtoto.
Usilie, mwanaume alii bwana, mwanaume anajikaza. Neno moja kwa Kajala bwana.
Pole Mwijaku. Mwijaku kwa kuongezea hapo hapo bwana Mwijaku.
Neno moja kwa Kajala. Usilie bana.
Mimi nina mtoto wa kike.
Neno moja kwa Kajala.
Naumia kwa sababu namtazama mtoto wa kike leo ana miaka 19, anasimama mbele ya mama, ananengua kiuno mbele ya mama, anakumbatiwa
Pole sana.
Basi.
na mama, anampiga, anamrekodi, wanacheza, mama anafurahia.
Vua miwani mama.
Tuombe, tunakosea binadamu, lakini tumuombeeni Kajala.
Vua miwani afute machozi.
Naombeni tushirikiane, tumuombee Kajala.
Kabisa.
Tumuombee Paula mtoto wetu. Mtoto wetu anatutegemea sisi, mnapomsakama, mnapoposti vibaya anaumia. Kajala anaumia, ni mzazi.
Pole DC.
Ni cha kufanya muombeeni, msiposti vile vitu.
Sawa DC.
Watu wanachukua vile Paula anavyokumbatiwa, wanachukua. Hapana, msifanye vile, naombeni mkafute.
Sawa DC.
Muombeeni dua, muombeeni dua ya Rabbil Alamin. Tumuombee dua ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu atunusuru, ainusuru familia zetu, atunusuru.
Inshallah. Pole sana DC kwa kuongezea hapo hapo kabla, pole sana DC.
Usilie DC, ndio ukubwa huo. Pole sana, tunajua wewe ni mzazi na unaumia sana DC, pole sana. Lakini umemzungumzia Paula kiundani zaidi, lakini kwamba inasemekana kwamba Paula yeye ndo alotoa pesa ya kwenda kufuta tatuu ya mama yake katika shingo, na wakati nafutwa ile tatuu kuna maneno ambayo Paula alizungumza, alisema kwamba tunafuta uchafu. Una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Zaidi kama milioni gharama.
Inasemekana ametoa kama milioni gharama ya kuchora tatuu nyingine kwenye shingo ya mama yake.
Bado nalia. Paula miaka 19 milioni anaitoa wapi? Anaitoa wapi milioni? Ana miaka 19 milioni anaitoa wapi?
Rayvanny kasimamia
Ndio hapo ndo tulie, tulie. Tumstakafiri Mwenyezi Mungu, tumuombee mama, tumuombee. Arudi kundini, tumuombee. Mimi natafuta kanisa na usali Kajala, nikaonane na baba mchungaji. Tufanye, tufunge na tusali, tusicheze, tusicheke. Kweli mimi nimesikia sauti ya Paula anasema tunafuta uchafu. Kweli? Kweli wewe unasema unafuta uchafu wa baba yako? Maana mtu alikaa na mama yako yule. Unatakiwa umheshimu hata kama alipita ndani ya siku mbili tatu, umheshimu, alipita na mama yako umheshimu. Unasema anafuta uchafu wa baba yako. Leo Harmonize aseme tu atoe laana, unafikiri atoipata? Mzazi yule aseme tu mimi kama sio baba yako afanye hivi. Mimi sio kama baba yako hivi.
Hey, DC usimwage lazi DC.
Paula hatoipata.
Anaipata
Mzazi yule ana miaka 19 bado mdogo.
kabisa.
Waandishi tusaidie tumstiri. Ninyi waandishi ndio mnaweza mkamsaidia kumstiri jamani, tuombeane. Tunakosea wote duniani, wote tunakosea wote.
Lakini sheria
Mimi mwenyewe nakosea, kila mtu anakosea, lakini tumuombee, tuongeze visomo na tufunge. Tufunge tupate wazazi ambao kidogo watakumbuka, watajua nini cha kufanya. Tumuombee. Paula ni mwanangu, mimi leo nitakwenda kuongea na Kajala.
Okay.
Ila nitafunga na kusali juu yake. Nampenda sana Kajala, nampenda sana Paula.
Umemzungumzia sana Kajala, lakini pia Paula mzazi wake mwingine ni P Funk Majani.
Mtoto, mtoto.
Una lipi la kumwambia bwana P Funk kwa haya ambayo yanaendelea DC?
kama mwanaume mwenzio na baba ambaye
Wanasema vitabu vya dini vinasema arrijalu qawwamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi mwa mwanamke. Lakini ukiona uliowabeba nyuma hawataki kuwa kiongozi, unawacha dunia iwafunze.
Kabisa. Sawa sawa.
Alichokifanya yeye ametumia sunna ya sahaba mmoja kuwa wacha dunia ikufunze, atarudi tu kwa babake, na yote anayopitia baba anatakiwa arudiwe na aombwe radhi.
Sawa sawa.
Pengine kinachotokea, pengine sehemu ndogo tu. Mimi katika imani yangu anasema pepo yako, yani mimi hapa hapa nilipo, pepo yangu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili.
Kabisa.
Yani ipo chini ya nyayo ya baba yangu na mama yangu. Ndio maana wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba mmoja alifiwa na wazazi wake baba na mama.
Naam.
Akasimama mbele akashukuru, akafurahi, watu wakasema alhamdulillah rabbil. Watu wakamuuliza Mtume Muhammad, sahaba wako amesimama anafurahia wakati amefiwa na wazazi wake wawili. Mtume akamwambia anafurahia kwa sababu wazazi wake wawili wametangulia mbele ya haki wakiwa wana furaha na yeye, hawana radhi na yeye. Alishukuru. Kwa hiyo katika hii dunia mzazi wako akifariki, akitangulia mbele ya haki, akiwa yuko vizuri, hana radhi na wewe, mfurahie sana Mungu. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi Paula angalie baba yake ana radhi naye. Baba akichukia mambo mengi haendi. Baba akiwa na kinyongo vitu vingi haviendi. Baba ndio baba na mama, pepo yao ipo chini ya nyayo zao. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai. Baba ni kiongozi katika nyumba wa mwanamke. Mwenyezi Mungu alikuwa na maana yake, anajua udhaifu wa wanawake na anajua nguvu ya wanaume.
Sawa sawa.
Tusimamie humu, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisai.
Mwijaku, kwa kumalizia tu, labda unaweza ukatugusia tour ya Harmonize, anaenda kwenye tour, lakini pengine labda ndo anaenda kukamilisha mpango kazi wa albamu yake inayofuata.
Albamu yake ishaisha zamani sana. Na like ukipata nafasi ya kusikiza albamu ya Harmonize, weka albamu za watu 12 hatofikia. Albamu kashakamilisha zamani mno. Sasa hivi ni kujiandaa kutafuta siku. Kamaliza zamani mno. Zamani mno ndugu yangu. Kule tunakwenda kwa tour. Na mimi nimo katika hiyo safari.
Usiniambie. La.
Ushapata visa kabisa kwenda.
Unauliza taarabu Pemba na passport ninayo. Jamani nimechoka.
Swali la mwisho, swali la mwisho kwa Isa.
Niruhusu. Asante sana.
Shikan.
Ndugu yangu nashukuru. Power.